Wakazi wa Changamwe wadi ya Chevaywa na wenzao wa Sikubale wadi ya Bunyala Mashariki katika maeneo bunge ya Lugari na Navakholo mtawalia wanatoa wito kwa viongozi wao kuwasaidia kujenga kivukio cha kisasa katika mto Sivilie ili kufanikisha kuunganisha sehemu hizo mbili. Amunya Otieno na maelezo kamili.
Wakizungumza na kituo hiki kwenye ukingo wa mto Sivilie, wakazi hawa wanaelezea masaibu yao kutegemea kivukio cha miti walichojitengenezea, wakidai hali yake ni tete hasa msimu wa mvua.
Hii mto inapitisha watu wengi ambapo wanapitia changamoto za hapa na pale wakati wa mvua. Kuna wale wajeusi ambao wanatoka kule Chevaywa chuu kwa kule Matete wanaenda kuuza ng'ombe zao Dorof. Unakuta ya kwamba wanapitia changamoto, ng'ombe zinawasumbua pale kwa maji.
Sisi kama wamama tunatafuta chakula, hata huko ng'ambo unaenda kushaka, unakuja maji imejaa, unapata changamoto zilizo nyingi, hauna mahali pa kupitia.
Kwa sasa wanadai licha ya kivukio hicho cha miti kuwapa afueni ya muda, ni hatari sana kwa idadi kubwa ya wanafunzi wanaotoka vijiji hivyo kushiriki shughuli za masomo, kwani kuna baadhi ya familia ambazo zimewapoteza wapendwa wao waliotumbukia majini wakijaribu kuvukia kivukio hicho.
Kuna watoto wanavuka ng'ambo wakienda kusoma huko, lakini wakirudi shida, maji imejaa, inabidi wafuate barabara ya kupitia Navakholo.
Na iko karibu na shule mbili, Sikubale yenye iko Navakholo Sivilie location, alafu na tena huku Chevaywa tuko na Mahwabuye Primary School. Kwa hivyo hizo shule ziko karibu na wanafunzi wanatoka huku Mahwabuye wakienda Sikubale, tena huko wanaenda Mahwabuye. Na sio hata hizo primary peke yake, hata secondary.
Mama wakipita kwa hii daraja, wengine huwa wanaanguka ndani ya maji. Hata juzi mtoto akakufia hapo kwa maji, wakamtolea hapo chini.
Watoto wanaenda shule hawana mahali pa kupitia, wanasongamana maji, wanasukumwa, hakuna wa kuwapitisha. Sasa tunaomba ya kwamba mtusaidie, sisi tunalia, mtusaidie, mtuwekee daraja.
Kwa sasa wanatoa wito kwa viongozi kutoka maeneo bunge yote mawili kushirikiana na kujenga kivukio cha kisasa ili kuwapa afueni ya kudumu.
Saidie kujenga hii barabara kwa sababu inasaidia hao watu wa wodi hizo mbili zote. Ikiendelea kukaa hivi tunaweza poteza wanafunzi wetu ama watu wetu, na sio vizuri tukimbilie watu mtu kama amekufa kuliko kuenda kuokoa mapema.
Barabara imekuwa mbaya, alafu wote tunachangia biashara vyetu tunafanyia ng'ambo. Tuunganishe tufanyie biashara pamoja na watu wa Navakholo.
Sasa naomba washirikiane pamoja ili watuwekee daraja ili link between hii Lugari na upande wa Sikubale na Navakholo.
Daraja watakapoweka daraja hapo watakuwa wamesaidia wananchi wa Navakholo, wananchi wa Bungoma na wananchi wale wa Matete sub-county.
Joseph Amunya Otieno, Westv, Matete, kaunti ya Kakamega.